Sifa za viongozi au kiongozi katika jamii yoyote ile. Kwanza, jibaya takhiraji, kushanya kodi, kodi ya mapato, kodi ya ardhi, kodi ya biashara, kodi kwa utaratibu mzuri. Lakini la pili, kama kiongozi uwe na mkakati wa kupambana na maadui, jihadi aduiha, uweke mkakati na nguvu za kupambana na adui yoyote ambaye atakuwa yuko tayari kuja kuharibu nchi yako, kuja kuleta fujo na kuondoa utulivu. Uweke maandalizi haya. Lakini vile vile jambo la tatu, wastislah ahliha. Jambo la tatu ambalo Amirul Mu'minin anamwamrisha Malik akalifanya, kuwafanyia wema watu wanaoongoza, kuwafanyia urahisi wa maisha, kuwaondolea hali ngumu ya maisha, kuwaondolea matatizo walionayo. Istislah, iwe hakuna matatizo ya tiba katika nchi, hakuna matatizo ya maji, hakuna matatizo ya elimu. Istislah ahliha, kuwatendea wema watu. Haya mambo haya ukiyafanya ndio unawatendea wema watu wako, unawarahisishia mahitajio yako wanayoyahitajia. Hakikisha watu hawanunguniki unawaongoza. Watu wanaishi maisha ambayo kila mmoja ana uwezo wa kupata milo mitatu, kila mmoja ana uwezo wa kwenda kutibiwa anapokuwa mgonjwa, kila mmoja ana uwezo wa kupata elimu. Istislah, kuwafanyia wema. Na la mwisho ambalo anamwambia ni la msingi kama we kiongozi wa imarata biladiha, kuijenga nchi. Jenga flyover, jenga gorofa 100, imarata bilad. Haya ni mambo manne ambayo kiongozi msimamizi wa sehemu yoyote ambayo anatakiwa ayafanye wakati anawatumikia watu, wakati amepewa majukumu ya kuwaongoza watu, na wakati yupo katika mansab na uongozi wa kuongoza jamii yoyote